Mengine na ni kwamba shirika la Micro Enterprises Support Program Trust limezindua mpango wa kimkakati wa mwaka 2026 hadi mwaka 2030 unaolenga kuwasaidia wakulima 500,000. Mpango huo unalenga kuwahusisha wakulima ili wajiinue kiuchumi, ukilenga asilimia 60 ya wanawake, asilimia 50 ya vijana, walemavu na wakimbizi ambao wako katika sekta ya kilimo. Mpango huo ukilenga kusambaza shilingi bilioni 7.2 kwa vyama vya ushirika ili kusaidia wakulima kupata mikopo. Mpango huo vilevile utawasaidia wakulima zaidi ya 300,000 kuweza kupata masoko ya mazao yao, kubuni nafasi za kazi na kujikinga na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We want to catalyze green and climate finance investment in Kenya for a just transition, and we want to strengthen partner institutional capacity and risk management and mobilize more funding to support our agenda. You've heard about capacity building and how disintegrated it is. We want to make sure that in the next 5 years, we want to work with appropriate systems within the agri-sector to develop training materials that can be able to be easily accessible, whether virtually or through our training institutions.
We are very happy as government because what MESPT has shown us is that it is important to promote sustainable financing, looking at the environmental conservation, climate resilience, climate financing, supporting farmers from capacity building to access to